Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Shalom mwana wa Mungu, ewe mtazamaji wa kipindi cha Command Your Day It Is Well, nikukaribishe sana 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 tena katika hiki kipindi pendwa. Ni mimi Apostle Fausta Kapaya, tutakuwa pamoja. Mungu ni mwema, Roho Mtakatifu atakugusa hapo ulipo kwa kuwa yuko karibu pamoja na wewe. Leo tutajifunza kwa habari ya kwamba kulia mbele za Bwana, cry in the presence of God. Kwa nini tujifunze kwa habari ya kulia mbele za Bwana? Maana kuna mwingine anajiuliza, kulia tena mbele za Bwana? Unajua, kuna watu wameshaishi katika ile mifumo, inaweza ikawa ya kabila walizotokea kwamba labda yamkini kichwa cha familia hakitakiwi kulia, au mwanaume wameshawekewa kwenye akili zao kwamba hawaruhusiwi kulia, kwamba wakilia ni kama vile kuna kitu wamejishusha au kuna udhaifu wataonekana ndani ya jamii. Lakini ngoja nikwambie, kulia ni kitu ambacho sio kibaya. Sio kwamba mtu akilia ndo anaonekana kwamba ni mdhaifu, wala sio kwamba mtu akilia ndo anaonekana kwamba ameshindwa, na wala sio mtu kwamba akilia ndo atatoka kwenye ile nafasi yake ya kuwa mwanamke au mwanaume ambaye ni jasiri ndani ya familia au ndani ya ukoo au ndani ya jamii. Unajua, kulia kupo, na kulia siku zote ni Mungu mwenyewe ambapo amepatengenezea kwa mwanadamu, ambapo anaweza akatoa yale machungu alionayo mwanadamu. Kwa njia gani? Kwa njia ya kulia. Na ndio maana ogopa sana mtu ambaye halii, ameweka vitu vyake moyoni. Mwisho wa siku unakuta huyu mtu amekuja kuchukua kuamua maamuzi ambayo watu wote wakashangaa. Imekuwaje? Hata ndani ya ndoa unashangaa mwanaume sio mtu wa kulia, sio mtu wa kuexpress his feelings kwa watu. Kwa mwisho wa siku anabaki nazo na kubaki nazo. Mwisho wa siku huyu mtu unakuta amekufa tu ghafla, au amefanya maamuzi makubwa ambayo jamii nzima wanamshangaa. Lakini kumbe pale mwanzo angechukua hatua hata ya kuexpress his feeling, kile anachojisikia kwa wakati huo, yamkini asingefikia hapo. Au yakini huyu mtu angeweza kutoa ule uchungu alionao kidogo, akalia, akatoa lile chozi. Maana chozi siku zote kuna machozi ya furaha na machozi ya uchungu, lakini machozi ya uchungu ndo sana watu ambapo wakilia yanawatokea kuliko machozi ya furaha. Machozi ya furaha siku zote yanakujaga kwa nadra sana, sio kwa mara kwa mara. Kwa hiyo ndio maana unakuta jamii yetu wanawake wengi wana uwezo wa kuhimili vitu, wana uwezo wa kukaa maisha marefu bila magonjwa, bila nini. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawa watu wana uwezo wa kutoa ile feeling yao. Wakijisikia vibaya au uchungu aina yoyote, wao ni direct wanaweza wakautoa. Wanaweza wakautoa kwa kuongea au kwa kulia kabisa. Mwisho wa siku huyu mtu akishafuta machozi yake, anaenda tena hatua nyingine, anasahau au anapotezea kabisa, maisha mengine yanaendelea. Sasa kwa nini leo somo letu linahusiana na kwamba cry in the presence of God, lia mbele za Mungu? Kwa nini nasemea kwa habari ya kulia mbele za Mungu? Nasemea habari ya kulia mbele za Mungu kwa sababu kuna faida kubwa sana kumlilia Mungu kuliko mwanadamu. Mwingine anaweza akawa amekata tamaa hata ya kulia mbele za watu kwa sababu ameshachekwa sana. Yaani amekuwa kama vile sanamu kwa watu. Yaani yeye akipata majanga anaenda direct kwa watu kuwalilia. Mwisho wa siku wale watu wanageuka, wanakuwa tena kisu kwake, wanakuwa wanamchoma tena, wanamuongelea vibaya. Mwisho wa siku anakata kabisa tamaa. Ngoja nikwambie leo, ni vyema ukamlilia Mungu kuliko mwanadamu. Ni vyema matatizo yako ukamlilia tu Mungu, sio mbaya, sio mbaya. Na ndio maana hapa tunaona Kwa habari ya Waamuzi, ukisoma pale Waamuzi 4 mstari wa 3 na Waamuzi 10 au Waamuzi wote ukawa unaupitia pale, unaona kabisa wana wa Israeli wenyewe walikuwa wakipitia changamoto yoyote ile. Cha kwanza walikuwa hawaliani wao kwa wao. No, walikuwa sio kwamba eti mtu atamfuata jirani atalia. Kwa sababu msaada pekee ambao walikuwa wanajua kwamba ni Mungu, kwamba tukiwa katika haya majonzi, tukiwa katika haya machungu, tukiwa katika huu mzigo ambao tunashindwa tuuelemee wapi, tuutulie wapi, inabidi twende mbele za Mungu, tumwombe Mungu kwa kulia na kuomboleza. Ndio maana ukiangalia hapo katika kitabu cha Maombolezo unaona Daudi alivyokuwa akilia na kulia na kulia. Tukijifunza kwa habari ya Daudi, Zaburi, Daudi alikuwa akilia mbele za Mungu, sio kwamba mbele ya wanadamu. Mwanadamu anaweza akakupoza tu kwa kusema pole, pole, lakini Mungu pekee ndo anaweza akatoa kabisa huo uchungu na kuusaulisha, yani akakufanya usahau kabisa na ukaanza upya kwenye maisha yako. Kwa nini nimesemea kwa habari ya kulia? Kwa nini lazima ulie? Kulia, jambo la kwanza, you will release some things in your heart. Utatoa vitu fulani kwenye moyo wako. Unapolia siku zote unatoa kitu, yani kuna vitu unavitoa, uchungu, ile hasira, yale matatizo, ule mzigo ulioubeba, unapolia huwa unatoka, mwana wa Mungu. Ndio maana usiwe mgumu sana kwako wewe, usijiwekee ugumu kwamba kwa nini nilie, kwa nini hili jambo. Kama limekushinda nenda mbele za Mungu, lia, likabidhi kwa Mungu kwa uchungu wote, na uone kama hutobadilika, na uone kama maisha yako hayatobadilika kuanzia leo. Jingine, you start feeling good. Utaanza kujisikia vizuri and better. Utaanza kujisikia vizuri unapolia mbele za Mungu. Yale machungu, yale maumivu, utaanza tena kuona yameisha. Mungu atakufanya uanze kujisikia vizuri, ile hali yako ya kawaida, ile hali yako ya furaha, ile hali yako ya kufurahi itaanza kurejeshwa baada ya kutoa machozi ya uchungu, mwana wa Mungu. Na tunaona wengi walipona baada ya kulia. Wengi wameponwa baada ya kulia. Kwa hiyo kulia sio kwamba ni kitu cha udhaifu, wala sio kwamba ni kitu kibaya. Hapana, tunapolia tunatoa vitu, tunapolia tunasaidia mioyo yetu, mizigo itoke, uchungu utoke. Tunapolia tunajisababishia sisi wenyewe furaha irejee tena kwenye maisha yetu. Na tunapolia siku zote tunasaidia hata kuongeza miaka. Wewe umepatwa jambo kubwa, unafuria tu moyoni, umekaa tu moyoni mwako kuna uchungu hatari, hutaki kulitoa. Hebu leo baada ya kusikia neno hili, najua limekuja kwa wakati mwema, limekuja kwa majira mwema, Mungu anataka akuponye. Nenda mbele za Mungu ukiwa chumbani, ukiwa kwenye gari yako, ukiwa maeneo yoyote yale, nenda kwenye uwepo wa Mungu, mwambie Mungu, nimekuja, nimeona kabisa huu uchungu wa kumbeba huyu mtu, huu uchungu wa kutokumsamehe huyu mtu, mimi siwezi, siwezi. Sisi watumishi wa Mungu tumekutana na hizi scenario. Mtu unakuta amebeba kitu kwa sababu tu ameshindwa kulia mbele za Mungu, anajikuta amebeba, amebeba mpaka pressure inampata, mpaka kisukari kinampata. Kwa sababu gani? Huyu mtu amebeba vitu kupitiliza bila kuachilia sehemu. Sasa sehemu pekee ya wewe kuachilia hivyo vitu ni kwenye uwepo wa Mungu. Nikisemea kwenye uwepo wa Mungu sio tu kanisani, hapana. Kwenye uwepo wa Mungu sehemu yoyote ambayo unaweza wa kupiga magoti, kumwomba Mungu, kuwa katika uwepo wa Mungu, kufanya ibada. Inaweza ikawa ni chumbani, inaweza ikawa ni sebleni, wengine hata kwenye magari, wengine hata njiani. Mtu anajisikia kufanya hiyo hali. Fanya, fanya, ni kwa ajili yako. Unapolia ni kwa ajili ya faida yako, sio kwa ajili ya faida ya mtu mwingine. Sasa usiwe unajicholesha sana kwa watu, unaenda kuwalilia watu. Watu wengine hawawezi wakakusaidia kitu zaidi ya kutoka hapo wanakung'ong'a.
Tena mbaya zaidi, unaweza unayemfuata kumbe ndo adui ambaye anataka kila siku ulie. Adui siku zote anapokufanyia jambo lolote baya, anategemea kwamba likuume, likuchome mpaka moyoni, ulie, ukate kabisa tamaa. Sasa unapoenda tena kumuonyesha kwamba matokeo ndo haya, kweli nimeumia, kweli nimelia. Hapana. Sisi watu wenye ujasiri hatulii sana mbele za watu, tunalia mbele ya uwepo wa Mungu. Jifunze kulia mbele ya uwepo wa Mungu. Waambie hata watoto wako, wafundishe hii kanuni kwamba mwanangu, unapobeba kitu sio kitu kizuri, unaweza ukapata magonjwa ya ghafla, stroke ya ghafla. Hebu mkabidhi Mungu. Yupo Yesu anayesikiliza kilio chetu, alikufa msalabani kwa ajili yetu. Kwa nini tusijibebe? Tujibebe mavitu ya ajabu? Biblia inasema kwamba tusijisumbue kwa jambo lolote, bali katika kila jambo kwa kusali na kuomba na kushukuru, na haja zetu zijulikane mbele ya Mungu. Kwa nini Mungu anasema hivyo? Mungu anasema hivyo ili tusijibebeshe mambo ambayo yako nje ya uwezo wetu. Kuna mambo kabisa, mwana wa Mungu, unaweza ukapitia na ukiangalia kabisa kwa akili zako, kwa fikra zako, kwa mawazo yako, kwa bidii yako, kwa kazi yako, umeshindwa. Haya mambo Mungu anataka umpelekee yeye. Haya mambo Mungu anataka umwangalie yeye. Umwambie Mungu, niko hapa. Hii ndoa kwa uwezo wangu siwezi. Haya maisha kwa uwezo wangu, hii career ambayo umenipa kwa uwezo wangu siwezi. I need your help. You can even cry. It's okay my dear, it's okay. Wala hata sio kwamba ni dhambi. Lia, muombe Mungu, utashangaa uko released. Utatoka hapo uko na furaha. You are happy, unaona kama vile tena umezaliwa upya my dear. Usikae na uchungu kwa muda mrefu, mlilie Mungu. Unaona hapa kina Esther walivyokutana na jambo gumu, wakasema ngoja tufunge na kuomba na kumlilia huyu Mungu mpaka kieleweke. Unaona kilichotokea, walipata ushindi, tena ushindi ambao ni mkuu. Hawakufa tena, hawakuuliwa, bali adui wao ndo aliuliwa. Mwana wa Mungu, it's okay, you can cry. Na ndio maana tunaona hata kama wale waliokuwa wenye nguvu zaidi walioaminiwa na Mungu, kina Musa, kina Daniel, ukiwaangalia kina Daudi, walifanya kweli mambo makubwa, lakini walikuwa wakilia mbele za Mungu. Kuna wakati unatakiwa tulie. Kuna mambo huwezi kuyaweza mwenyewe, mwana wa Mungu. Hebu tuombe. Sekunde chache tu. Asante Yesu kwa kuwa umekuwa mwaminifu kwetu. Neno lako ni kweli, neno lako linaponya. Ukamponye mama huyo aliyeingia kwenye uchungu kwa muda mrefu. Yesu Kristo, umesema kwamba yoyote anayekuja mbele yako naye utamponya. Natuma neno la uponyaji katika jina la Yesu Kristo, ukamtoa katika huo mzigo, hayo machungu, hicho kilio. Kama wana wa Israeli ulivyokuwa unawagusa, mfalme wa amani, ulikuwa ukisikia kilio chao na kuwasaidia, katika jina la Yesu Kristo ukamsaidie baba yule, ukamsaidie mama yule, ukamwezeshe katika jina la Yesu. Naenda napiga kila hila, kila hila za yule ibilisi, kila maneno mabaya yanayomuingia kwenye masikio yake, yanayomkatisha tamaa, kila mzigo na uangusha katika jina la Yesu. Bali naita uwepo wako, naita amani yako kwenye maisha yake, naita uponyaji wako kwenye maisha yake. Mpe furaha ya moyoni, ukamponye Jehova Shama, asiyekuwa na kazi, mwenye kilio cha kazi, mwenye kilio cha kuumwa, mwenye kilio cha kila aina, katika jina la Yesu ukamponya kila mmoja sawa sawa na mahitaji yake, ukamsaidie katika jina la Yesu. Asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Asante kwa uweza wako. Tunakutukuza, tunaliinua jina lako. Ni katika jina la Yesu, amen. Unaweza ukatuma sadaka yako au kwa ajili ya ushauri, maombi kwa namba 0714097056, na Mungu akubariki sana. Wako Apostle Fauster Kapaya. Shalom, shalom.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.